Labda nifungue Twitter na Facebook uone meseji zao, pengine utapata wivu wa mapenzi. Usinitese, usinitese, maana nimekuwa nyama baridi, umeniweka kwenye jokofu jipya, wanihifadhi kwa mapenzi ya baadaye. If you don't love me now, baby, nakushangaa uniweke wazi na mapenzi gubu siwezi, maana kila siku vita, ya nini visa visa kwa visa, amani hakuna. Na kueleza ukweli wa moyo, mimi ni dhahabu, mimi ni almasi, usinitese tese ukizani nitakosa. Mimi ni dhahabu, mimi ni almasi, usinitese tese ukizani nitakosa.
Nimekwambia yule mwanamume simtaki tena, simtaki tena, simtaki na ninamchukia. Nikwambia kitu, yule mwanamume hana kazi, mvuta bangi, mzururaji, yani simpendi, simpendi na nimemchukia tena, nimemchukia kabisa. Ushanifahamu? Wewe unaona anakupa nini yule? Umemng'ang'ania kitu gani? Na kwa nini hutaki kusikiliza unavyoambiwa na wazee wako?
Lakini mama, unakosea sana. Haya mambo ya kubaguana yalishapitwa na wakati. Ndio maana hata tuendelee katika kisiwa chetu.
Kwa hiyo unanifundisha, si ndio? Nimekuzaa ama umenizaa? Hmm? Nimekuzaa ama umenizaa? Umekuwa sasa hivi eh? Nisikilize wewe. Hakuna mzazi anamtakia mwanawe mabaya. Ushanifahamu eh? Hakuna mzazi anamtakia mwanawe mabaya.
Lakini mama,
Lakini kitu gani? Lakini kitu gani? Lakini kitu gani? Nimekwambia simtaki. Tena simtaki na simpendi. Sio nang'ang'ania wanaume walikuwa hawajielewi wewe. Anakupeleka wapi yule? Eh? Anakupeleka wapi? Shenzi mkubwa, nenda mwanangu, nenda.
Mimi nilijua tu Nihla. Tena mimi nilijua tu kama wazazi wako mimi watanikataa. Na hii yote inasababishwa kwa sababu mimi maskini. Na kawaida maskini tunadhalilika sana katika mapenzi. Umenifahamu bwana? Mimi nilijua tu watanikataa kwa sababu familia za kitajiri haziwezi kumpa mtoto wao wamuoe katika familia ya kimaskini. Nilijua tu.
Mpenzi wangu, usiseme hivyo. Hata kama wakikukataa, basi tambua kwamba mimi nakupenda mimi tu. Na hata kama wakikataa, basi jua kwamba mimi na wewe kuachana siwezi. Kukuacha siwezi.
Sidhani unachoniambia kama kitakuwa ni kweli. Nihla, nakupenda sana. Sema vile vizee vyako vile vinanikatisha matumaini sana.
Ismaili bana, uachi eti vile vizee. Sawa bana, kipenzi changu. Ngoja mimi niwahi chuo, nikitoka nitakucheki kwa simu.
Uje nyumbani. Sawa.
Hey, nikipata muda.
Uwe makini.
Mke wangu, nataka naye chini nami nitaongea naye, ila sitaki upuuzi kabisa kwa binti yangu, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa, ila nenda salama urudi salama, ila usichelewe, uje kitako uzungumze na mwanao, sawa?
Hamna shida mke wangu, swali lako limeisha.
Asante mwanangu. Safari njema.
Asante. Kama mjuavyo huwa sipendi masiara. Sasa kijana ndiye huyo nimeonyesha. Naomba ashughulikiwe mara moja na apelekwe sehemu husika. Then baada ya hapo mtanitaarifu kazi yenu itakuwa imeisha.
Sawa boss, ndani ya muda mfupi tu kazi yako utakuwa ishamaliza. Hivi kuna kazi nyingine?
Okay. Naweza mkenda.
Tupe masaa 3 tu, kila kitu kitakuwa sawa. Hivi unaweza kuacha lini mchezo wako kumfuatilia Nihla? Jana.
Kijana, mara nyingi huwa nakukanya juu ya kumfuatilia binti yangu. Je, nitakuwa na lawama endapo nitakufanyia kitu kibaya leo?
Nadhani naogopa. Eti nadhani naogopa kwa chochote ambacho utaweza kunifanyia. Fanya tu unachoweza mzee Humudi.
Umelijua jina langu?
Siko hapa kwa ajili ya kujielezea namna gani nimeweza kutambua jina lako. Mimi nadhani usipoteze muda. Fanya chochote unaweza kufanya.
Oya homi. Vipi taratibu bwana?
Ismail, Hii ndio maana halisi ya kutafuta kitu ambacho hujakitarajia kukifanya. Muda wote najaribu kukwambia, kwa maana mimi ndo naujua mji, we ni mgeni tu. Angalia sasa. Unaendekeza sana mapenzi kuliko ni kazi ambayo imekuleta kuja kuifanya. Naamini umepata somo kupitia hili. Kipi kinakushangaza? Hali ya kuwa ndo msababishaji wa yote haya.
Mimi ndo sababu.
Wewe ndo sababu au ni mimi?
Omi.
Nihla, nahitaji kuja kwenu, kuja kujitambulisha.
Kwetu?
Nahitaji kuja kwenu.
Kosa langu, kosa langu, hujanambia, kaniacha peke yangu naugulia. Kosa langu, kosa langu, hujanambia, ukaniacha peke